Mimi nilikuwa katika shughuli zangu za kawaida za kila siku, na nilikuwa natokea kijijini Kinole, nilikuwa nakuja Morogoro kwa shughuli zangu za kawaida tu za kila siku, na nilifika muda muafaka. Lighting ilikuwa na taarifa, ina maana tungekuwepo hapa wote, lakini katika hali ambayo sio ya kawaida ya sintofahamu, nilipata message kupitia mkoa mwingine, kupitia kwa jirani akisema kwamba hebu fungueni TBC, rais yuko hapo mkoani kwenu leo anaongea. Alipofungua huyo jirani akatuambia sisi, hebu fungue TBC. Na mimi wakati huo nilikuwa naangalia ITV na nilikuwa nakula muda huo. Kufungua TBC nikakuta rais sasa anatoka anashuka kutoka kwenye juu kule kwenye lile soko, anateremka anamaliza hizo ngazi. Akasema basi mimi siwezi kwenda, mke wangu ananiambia nenda. Nikamwambia hapana, gari langu mimi bovu bovu. Kwa hiyo ningesema nipige ruti hapa, nipige speed hapa kwa kufika sokoni pale. Japokuwa ni karibu, lakini njia hii rough road nitavunja gari. Acha tu niangalie, niendelee kuangalia kwenye runinga. Basi rais akawa anaendelea kuongea pale, kwanza watendaji wake wakawa wanatoa heshima za kawaida kama kiongozi mkuu wa nchi akifika katika hafla kama hizi na zinginezo. Walipomaliza, alipoingia yeye akaanza kuongea na kufurahi kama jinsi alivyosema, soko kupata kula nyingi na nini, basi ikawa kheri. Lakini baadaye sasa aliposema tu kwamba natoa jina katika soko hili, lakini msitegemee kwamba ningefanya moja labda mtu fulani au mtu fulani au mtu fulani. Hapana, kwa mamlaka niliyokuwa nayo natoa jina la soko hili kuu la mkoa wa Morogoro, la mtani wangu Chief Kingalu. Au nimekosea? Anasema hapana, hujakosea. Akaniitikia, yuko wapi hapo? Aliuliza kama mara tatu hivi. Sasa mimi nikawa naangalia kwenye runinga, yuko wapi? Akasema yupo Kinole. Akasema Kinole nafanya nini? Aka anatania pale, ananoa nini huko Kinole? Maana Kinole maana yake ni kweli kabisa kwamba kuna asili yake ni jiwe ambalo lilikuwa linanolewa tokea miaka hiyo ya nyuma kabisa. Kwa hiyo akasema ananoa nini? Ni vile mtu kama alikuwa anafahamu nini maana Kinole. Kwa hiyo nimeipokea, umeniuliza umepokeaje? Nimelipokea kwa furaha sana na kwa hali ya sintofahamu ghafla. Nilikuwa na hata nyuma nilikuwa nikifikiria kwamba hivi hawa viongozi watendaji wake hawa wakati wanapewa mamlaka labda waziri, waziri mkuu au waziri au makamu wa rais wanataarifiwa? Sasa nikaona kwamba inawezekana wanataarifiwaga au hawataarifiwi, kwa sababu mimi leo nimepata hili jina kuwekwa kwenye signboard jina langu pale juu sokoni bila ya kuambiwa, kwa maana nikachukulia kwamba inawezekana kweli kabisa watendaji wake huwa wanapata taarifa hizi. Inawezekana mtu yuko shamba, yupo katika shughuli zake, ana drive gari huko barabarani, anaendesha, anakuta anatajwa na rais. Kwa hiyo nilishukuru sana sana kabisa. Nataka nimshukuru rais kwa kumuona hivi. Tushikane mikono, nimshukuru sana sana sana, sio kwenye vyombo vya habari, nimshukuru kwenye hadhara ya watu, kwa sababu yeye amenitangaza kwenye hadhara ya watu. Nashukuru dunia, nchi, watu wamejua. Kwa hiyo na mimi nilipenda sana nimshukuru katika hilo, lakini pia nimshukuru kwa kumpa hongera sana kwa kupita kwa kishindo, lakini pia shughuli ambazo anazozifanya hazina kifani, hazina kifani. Kwa hiyo mengi zaidi nilikuwa nahitaji nikutane naye, niongee naye, nimshukuru katika haya. Hichi anachokifanya sio kwamba amekurupuka tu, tayari kuna watu watazungumza tofauti, huyu anazungumza hichi, lakini anachimbua chini kabisa. Ndio maana akasema kwamba natoa hichi kwa sababu ya hii na hii na hii. Msifikiri kwamba sijui. Alizungumza, nilikuwa nafuatilia kwenye runinga. Katika utawala wake, tokea ule utawala wake alipochukua miaka 5 hii ambayo imeisha, pale alikuwa ametunyosha. Ametunyosha kweli kweli, kwa sababu tulishalemaa. Sasa hivi tunaheshimiana. Nasema tunaheshimiana kwa sababu leo hii kwenda afya hospitali haitakiwi kuona nani mtu amesimama au unapitwa pitwa tu na madaktari au na manesi. Lazima utahudumiwa kwa haraka zaidi. Lakini kitu kingine kikubwa zaidi, polisi. Polisi ni heshima tupu. Ukifika pale unapokelewa na kuulizwa kwamba kaeni hapa, kaeni hapa, shida ni nini? Kiongozi anatoka pale anatawanya watu wake kwa kila mmoja amhudumie mtu mmoja au wawili waliosimama. Kwa hiyo hata saa hizi ukifika kituoni kupo clear kabisa kazi zinazofanywa kwenye sehemu za huduma zote za jamii.
Kupo vizuri, kupo vizuri kabisa. Kwa hiyo hili nalo pia vile vile tushukuru, kwa sababu tulikokuwa tunakwenda kubaya. Laiti ingelikuwa kama ni mtu mwingine ambaye ameingia hapo na mpaka sasa hivi hatuwezi jua tungekuwaje. Hatuwezi jua tungekuwaje. Aidha tungechinjana au ingekuwaje. Ujambazi leo haupo. Morogoro kama mnavyofahamu ilikuwa kituo cha majambazi hichi, lakini hakuna wizi ule wa kawaida ule wa kupolapola ndani mitaani na nini. Inaweza katokea bahati mbaya sana. Polisi wanafanya kazi usiku na mchana. Kwa hiyo kiongozi wa juu pale akisimama, akitoa sauti, akikemea na akitoa maagizo, akionyesha mifano kama jinsi anavyoonyesha, anakuchagua leo lakini kesho anakutoa. Anakuchagua leo, ndani ya mwezi mmoja anakutimua na anakwambia kosa lako. Kwa nini wengine wasifuate? Kwa hili tunamshukuru, kwa kupitia mimi namshukuru sana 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 sana. Kwa rais mimi nasema achape kazi. Achape kazi, asivunjike moyo, na nategemea avunjike moyo, yuko vizuri kasimama. Kwa Watanzania tusimame na kiongozi huyu, tusimame naye, tumwenzi, watendaji wake popote wanapofika tuwapokee, wafanye kazi, kwa sababu wao wanapata maagizo kutoka juu. Kwa mimi nawaambia Watanzania, kiongozi wetu ni mwaka wake huu sasa mitano hii, kama anavyosema mwenyewe hataki kurudia, lakini hii miaka mitano tumpe ushirikiano kama tunavyoona anavyokemea watendaji wake kule juu, wakija huku chini tuwapokee watendaji wake, wabunge, mawaziri, manaibu waziri, tuwapokee watufanyie kazi ambazo wao wanaagizwa. Napokea kwa hali zote tu. Kwa kweli ni kitu cha fahari sana, ni kitu cha kujivunia sana. Lakini pia ninachosema tu ni kwamba nitabidi nikae na watendaji wa rais ambao mkuu wa wilaya, mkurugenzi kwa mkoa, nikae nao. Sio ishie tu kwenye jina hilo kuwekwa pale juu. Hapana. Kuwepo na utendaji wa mimi ndani ya mamlaka ya soko. Wajue sauti yangu, wajue nini mimi nahitaji. Sio kuhitaji ni kitu gani, na kuhitaji utendaji wa soko uende vipi. Yani kusiwe na figisu figisu kama zile ambazo amezikemea jana. Unajua jamii inapenda sana kuongea na mtu wa chini afu taarifa zitoke ziende pale juu. Lakini viongozi wa juu mara zote kumsikiliza mtu wa chini ni sasa hivi. Lakini bado hata hivyo kuna figisu figisu. Vijana hawa ambao hili soko limejengwa kwa fedha ya serikali kama anavyosema mwenyewe, lakini halikujengwa kwa ajili ya viongozi wa manispaa, halikujengwa kwa ajili ya mabosi, imejengwa kwa ajili ya watu wa chini wanaokwenda kwa miguu, wapiga kula. Wakati lipo soko lile la mwaka 53 lilikuwepo soko ambalo limechakaa kama jinsi linavyozungumzwa sana tu, lakini nani alikuwa anafanya kazi humu ndani? Ni wapiga kula tu hawa wadogo wadogo. Serikali imeona uchumi huu, kwa nini tusijenge mazingira? Leo watu wanajipanga hapa. Meza karibu nyingi sana zina watu wamejikusanyia meza zile, halafu wanatoa kwa pesa ya juu kama kiongozi mwenyewe alivyoona. Lakini mimi mwenyewe ninachokueleza, zile frame ambazo ukipita kule nyuma kwa upande wa kule kwenye mto, upande opposite na mto au mkabala na mto ule, niliuliza nikaambiwa shilingi 300,000 frame moja tu, 300,000. Sasa mtu anafikiria mimi naweka kreti za soda hapo kwa jumla, ni nani aje anunue kreti za soda hizi, mimi niweze kulipa 300,000, niweze kulipa nipate na mapato mengine mengine madogo, niweze kupata 300,000 zangu ya watoto waende shule. Ni nani anaweza kufanya kitu kama hicho? Ndio maana leo unaona hili soko, hizo frame ziko hazina watu. Hawa watu ni wachache. Hawa watu ni wachache. Haikutakiwa kuwa hivyo. Wanapanga wao, unafikiri hivyo vitu wanatoa wao mashamba na kuleta hapo, unafikiri wao ndio wanaingia huko ndani kununua, wakati hilo soko ni la watu wa chini, na wenyewe wakiingia katika namna jinsi ya kubadilishana pesa, ndio upatikanaji wa pesa unapatikana hapo, sio vinginevyo.